Na hizi ni stori za Kitana.
Jamani, Mama Samia atusaidie hiyo kazi kama ndio hii. Kwa daraja hili lina miezi 3 linatengenezwa hapa, nyavu ziko chini, mchanga juu, miezi mingapi? Mitatu, na bado na hii mvua ni kubwa, tutaenda wapi? Haya, kama mimi hapa ni mgonjwa anayetoka huko mbele anaenda hospitalini, ni mgonjwa sana hivi hapa hapa.
Ni mkazi wa Mbeli. Nadhani kwa kipindi hiki cha mvua tunapata changamoto kubwa sana juu ya hili daraja. Changamoto inakuja sasa hivi, mvua inaanza kunyesha ndio wamerudi kutengeneza hapa. Sasa tunapata changamoto kubwa sana kama hivi mvua ikianza kunyesha, hakuna kitu chochote kinachopita kwa muda huu mpaka maji yapungue. Ni muda wa masaa 3 au 4. Kwa hiyo tunapata changamoto kubwa sana. Tunaomba basi hao wanaofanya hii kazi basi wajitahidi kidogo, kwa sababu tunapata changamoto kubwa sana kwa sasa hivi.
Stori za Kitana.
Kipindi hiki cha mvua tunapata adha kubwa, maana kama unavyoshuhudia kwa sasa hali ya hapa, safiri zote zimekwama, yani means kwamba shughuli za watu zimekwama, lakini pia ni eneo ambalo TARURA wameanza kulifanyia kazi kama unavyoiona, lakini mvua inawakwamisha. Lakini kwa kweli ni korongo ambalo ni hatari sana.
Mtazamaji wa Mudisha TV, kama ambavyo ulivyoshuhudia kuona wananchi wa eneo hili la Lailupa namna ambavyo walivyojaa katika eneo hili. Lengo kubwa ni daraja na ndo kilio chao, na hapa kuna TARURA ambayo anaendelea kutengeneza barabara hii, lakini kumbuka ni kipindi cha mvua. Lakini nikiripotia Mudisha TV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Kitana Hamisi.